Tanzania kwa ujumla, kama ambavyo tumeeleza sana huko nyuma kwamba tunatakiwa tujitambue. Hili ni somo refu sana na tunatayarisha kitabu chenye maudhui haya matatu, maudhui ya kujitambua, badilika na acha mazoea, kwa ajili ya kuwasaidia watu nini ambacho tulichokuwa tunakusudia katika misemo mitatu hii. Lakini kwa ufupi, Muislamu atakiwa ajitambue. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani unakuja, lazima Muislamu ajitambue kwamba yeye ni Muislamu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani itakuwa ni ajabu akionekana anafundia katikati ya barabara anajilialia ovyo, hali ya kuwa ni Muislamu. Anaingia katika mahoteli, watu wanamuona anakula, yuko njiani anakula, hana heshima na mwezi wa Ramadhani. Hata kama itakuwa na udhuru wa kutokufunga, lakini Uislamu haumruhusu kula ovyo. Anatakiwa ale sehemu ya siri kabisa ambayo kwamba hawezi kuonekana, kwa sababu kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili natakiwa lazima Muislamu ajitambue, na Waislamu wengi hapa kidogo wanataka kupoteza dira. Unaweza kumuona Muislamu mwezi wa Ramadhani lakini anakula tu, ukimwambia mimi naumwa, ndio waumwa, ndio ule pamoja na mbele za watu. Unatakiwa ule sehemu ya kujificha kwa ajili ya kuupa heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo anatakiwa Muislamu kwanza ajitambue. Lakini kubwa kabisa katika kujitambua, atakiwa abadilike katika hali aliyokuwa nayo sasa, ajipambe sasa na tabia ambazo ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko katika kiwanja cha mazoezi ya tabia hizo. Anatakiwa lazima aangalie msemo wake, asije akasema maneno yakamwangaza, yakamharibia saumu yake, yakamharibia ujamaa wake. Haya mambo anatakiwa lazima aone kuna mabadiliko, lazima abadilike sana. Alafu vile vile ache mazoea, ache mazoea. Kama kuna vigenge vya ovyo ovyo ambavyo vinakaa kupiga soga na kuzungumza mambo yasiyofaa, basi mwezi wa Ramadhani abadilike sasa, aje katika kusoma Qur'ani, aje katika kutoa sadaka, aje katika kuwakirimu wanawake wajane, kuwawezesha na wao wafunge au kuwapa kitu maskini na mafukara waweze kujiweza na wao katika mwezi wa Ramadhani. Lakini vile vile kuangalia watoto wadogo wanyonge na hata watoto wa mitaani wasiokuwa na wazazi, mayatima, wote waangaliwe. Uislamu ndio umesimama katika jambo la namna hiyo. Alafu ni jambo baya sana kuwa wewe umefunga mwezi wa Ramadhani alafu unakula, mwenzako hana kitu cha kufuturu, na wewe wajua kwamba yule jamaa hana jambo la kufuturu wala hana chakula cha kufuturu, hana futari, alafu wewe huwezi ukamsaidia, hali ya kuwa wewe Mungu amekuruzuku uwezo unao. Na itakuwa ni ajabu kwa tajiri ikawa kazi yake yeye ni kujitengenezea futari ambayo imejaa kila kitu, nyama, samaki, kuku, njiwa, ni kila kitu kipo, lakini mwenzake aliye katika ubavu wake hata tende hana, hata ndizi hana, hata uji hana, na yeye anaridhika. Wataangamia safari hii, anafunga nini? Anapunzika tu. Uislamu haukuja kwa ajili ya namna hiyo. Mwezi wa Ramadhani wenyewe umekuja kama darasa hivi kwa Waislamu. Ni darasa, haukuja kwa maana ya kufunga tu. Kuna darasa aina mbili. Kuna darasa za akhlaq, tabia. Kuna darasa za kumjenga mtu kiibada na kumjenga mtu kiakhlaq. Darasa hizo mbili ambazo zimekuja katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wafungaji, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika jumla ya wale waliowafikishwa kuufikia mwezi wa Ramadhani na tukiwa tuna siha iliyokuwa kamili na kufunga mwezi wa Ramadhani na kuupokea kwa mikono miwili. Haya ndio mambo makubwa atakiwa mtu ayafanye. Lakini vile vile katika anachotakiwa mtu kufahamu, sio kuwa na futari nyingi, ni kufuturu kiasi tu. Anatakiwa mtu kufuturu kiasi, sio ununue vitu vingi sana. Maana moja ya faida ya mwezi wa Ramadhani ni economy, iktisadi, chakula, yani ile bajeti yako ya miezi ya kawaida mwezi wa Ramadhani iwe ni nusu ya bajeti ya miezi ya kawaida. Lakini naona mambo yamekwenda kinyume. Mwezi wa Ramadhani bajeti yake inaweza ikaruka ikawa mara tatu ya ile bajeti ya mwezi wa kawaida. Sio makusudio. Makusudio ya mwezi wa Ramadhani ni kuweza kumfanya yule mfungaji kuwa hata bajeti yake ya miezi ya kawaida ile 11 iliyopita, mwezi wa Ramadhani sasa unakuja kumpa nafuu kwa kupungua ile bajeti.